Kupenda. Karibu sana. Baba, jiachilie. Hatuna stand out tukibipu bipu, jiachilie na Mungu akusaidie.
Yes. Amen. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema. Jana tumekuwa wote. Wangapi ambao jana tulikuwa wote hapa? Most of them. Wangapi ambao leo ni mara yao ya kwanza, jana hawakuweza kupata nafasi ya majukumu, bado ni wengi. Tumpigie Bwana makofi mengi. Nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada yangu Neema, Pastor Grace. Mungu akubariki sana dada Neema. Tungepiga makofi kwa Pastor Grace. Kazi yako ni njema sana. Kadiri ulivyokuwa unaendelea kutumika nilifurahi, kwa sababu na mimi nimefanya huduma sana leo, nimechoka. Na nikawa naomba Mungu, naomba asimalize, na maombi yangu yamejibiwa. Hiyo mimi ndio nimeomba kuliko watu wengine hapa. Tungempigia Bwana makofi mengi kabisa. Maana yake nilikuwa najiuliza kama akimaliza mapema na jinsi nilivyochoka itakuwaje? Kwa hiyo nikamwambia Bwana Yesu naomba shikilia. Nilivyoona tena anacheza nikasema Bwana Yesu shikilia. Yaani mpaka amemaliza, najua amemaliza kazi nzima ambayo nilikuwa nifanya hapa. Tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe. Nimeheshimu sana huduma takatifu ambayo Mungu ameweka ndani yako Pastor Grace. Ninakutuma salamu nyingi kwa wapendwa wa Zimbabwe. Nimefurahi sana kumuona mama yako, mnafanana. Mama yako ni dada yetu, kwa hiyo wewe ni mjomba wetu na uwe na adabu ukiwa hapa kwa wajomba zako hapa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana mama, hongera kwa kupona kansa. Mungu anatisha kama nini. Tungempigia Mungu tena vigelegele kwa ajili ya mama yetu. Lakini pia nitumie fursa hii sana kumpongeza sana dada yetu ambaye ni mbeba maono wa huduma hii, dada yetu Mrs. Mawere. Mungu akubariki sana Alfrose kwa namna ambavyo Mungu amekutumia kuorganize kongamano hili la wanawake mwaka huu, na limekuwa la baraka kubwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mengi kwa ajili ya kazi njema. Lakini pia ninawashukuru, hapa tuna mchanganyiko wa watu wengi kabisa. Tuna madhehebu mbalimbali ambao tumekutanika katika mwili wa Kristo. Nina furaha kubwa sana kumuona sister wa kanisa la Roman Catholic katikati yetu. Nimefurahi sana. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele. Mara nyingi nimekuwa nikihudumu sana sana pamoja na kanisa la Roman Catholic na ni marafiki zangu, na juzi nilikuwa kule kanisa la Moshi, kanisa la Katoliki kule Diocese ya Moshi pale Kristo Mfalme, na tulikuwa na kongamano kubwa sana pamoja na watawa na mapadri na mafadha na masista, na wamefanyika baraka katika maisha yangu yote ya uchungaji. Ukiniona niko kama nilivyo, kanisa ambalo limenisaidia zaidi ni Roman Catholic. Tungempigia Bwana makofi mengi kabisa ya shangwe. Kwa hiyo tupo Waluteri, wapo wa Moravian hapa, au mnabisha? Hebu Waluteri msimame muone sasa Waluteri tulivyo wengi kuliko watu wengine hapa. Unaona? This is the Lutherans. Hebu pigeni makofi ya shangwe na vigelegele. Dada, tumekufunika hatujawafunika. Pastor Grace, tumekufunika hatujakufunika. Na hayo mengine madhehebu mbalimbali kabisa, na pamoja na sister. Bwana asifiwe. Nafasi isingenitosha kuonyesha wengine, lakini basi acha niseme. Hebu naomba wa Pentecoste wenzangu msimame.
Tuwapigie makofi sana hawa ndugu zetu wa Pentekoste. Wapigieni makofi. Makanisa mengine ni pamoja na Moravian Catholic na wengine na wengine. Hebu tusimame. Nimeona mpaka Waislamu kule. Nimeona mpaka Waislamu walikuwa na ushungi. Hebu simameni tu tuwaone. Tuwapigie makofi mengi ya shangwe. Nao ni wengi. Nao ni wengi. Kwa hiyo huu ni mwili wa Kristo jamani. Ni kanisa la Kristo limekutana pamoja bila kujali tofauti zetu, lakini tunazungumza juu ya msalaba wa Kristo na Yesu Kristo mwenyewe. Tungempigia Bwana makofi mengi. Sasa ni saa 12:15 saa za Afrika Mashariki. Mimi ni mchungaji ambaye nimesimama kwenye redio kutangaza na kuambia wanaume wote kwamba wake zenu nitawaachia saa 12 kamili jioni. Na mchungaji hatakiwi kuongea uongo. Na ni mchungaji ambaye anaheshimika na jamii. Na ukifika nyumbani wanasema, yani mchungaji Kimaro ndiye ameshikilia wake zetu mpaka saa hizi. Ngilele, mnitoe matatizo. Yaani mniondolee matatizo ya jamii. Kwa hiyo kwa sababu mwakani tutakuwa na kongamano jingine, leo sintazungumza. Jamani wamama, si mnajua kesho ni Jumatatu? Na mnatakiwa kuandalia watoto wenu waende shule au mmeshapasi nguo za shule? Eh? Naambiwa kwamba watoto wamefunga shule. Kwa darasa la 7. Na niruhusu kuzungumza kwa dakika ngapi? Jamani wamama, mkumbuke mnatakiwa kwenda nyumbani mjue jamani. Hivi ni kweli mko serious kwamba nihubiri saa hizi? Mnanipa, wanajua mimi nilikuwa nimeshamuombea yule dada upako na akatumika mara mbili. Alikuwa na upako wake na wa kwangu. Sasa mimi nikajua niko off leo. Mna hakika kwamba mnataka nizungumze saa hizi? Hey. Mungu anisaidie. Basi kwa neema ya Mungu naomba ufungue Biblia yako pamoja nami. Nita summarize much as I can katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6, tasoma mstari wa 17, 22 na 24. My God. Sijawahi kukutana na jeshi la namna hii. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 17, wa 22 na 28. Kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 17, 22 na 28. Na mimi natangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba. Isipokuwa Rahabu yule kahaba. Kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi. Isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani. Yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Mstari wa 22. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Na tafadhali soma pamoja nami katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa kwanza, tasoma mistari michache ya mwanzoni. Kitabu cha Mathayo ule mlango wa kwanza, mistari michache ya mwanzoni. Kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza, mistari michache ya mwanzoni, mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadamu, Aminadamu akamzaa Nasholi, Nasholi akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu, yule kahaba Rahabu. Boazi akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboamu na wengine na wengine na wengine, mpaka alipofika na vizazi vyote vya tangu Ibrahimu. Mstari wa 17, tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Amen. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa ajili ya jioni ya leo na faragha hii ambayo umewakusanya watoto wako. Ninajua umeweka kiu katika mioyo yao kukusikia wewe Bwana. Asante kwa ajili ya Pastor Grace, namna umemimina mafuta ya ajabu na kunena na kanisa waziwazi. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu hodari na shupavu. Asante maana umetupa nafasi hata ya kuwa na baraka ya kukutana naye katika utumishi huu na katika madhabahu hii. Hata kabla sijahubiri, ninamuombea. Mpe siku nyingi za kuishi duniani, muongezee upako maradufu, mpe neema katikati ya wanawake wa Zimbabwe na wanawake wa Afrika. Mvike kibali kama kibali cha Esther. Asante kwa ajili ya anointing ya ajabu, mwanamke jasiri mwenye neema ya kusimama katika madhabahu yako. Bariki e Bwana na vipawa vingi. Asante kwa ajili ya watoto wake, ninawaombea wafanyike kuwa vichwa na wala sio mkia. Tena ukamwinulie watumishi watakaosimama kwenye madhabahu baada yake. Bariki sana mtumishi wako, nami nimemtamkia baraka na neema yako ya kimbingu iambatane pamoja naye. Wabariki wanawake hawa ambao wanakutanika jioni ya leo, wote kwa majina yao. Ndani ya matumbo yao patoke wafalme na watawala na watu wa kumiliki na watu wenye nguvu. Maziwa yao yakanyonyeshe watu waliotumaini la Tanzania, waliotumaini la kanisa, waliotumaini la Afrika. Uwabariki na uzao wao, e Bwana.
Jioni ya leo ufanyike baraka ya neema na nguvu ya kipekee. Jina lako litukuzwe katikati ya watoto wako. Heshima na uweza na nguvu zina wewe peke yako, kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, amen. Alafu washindi wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Jana niliahidi ya kwamba nilikuwa nimepewa ufunuo wa neno la Mungu kuzungumza wanawake wawili katika kongamano hili. Kwanza, mwanamke wa kwanza Tabita ambaye tumezungumza jana, na pengine nitaongea kwa kifupi kidogo mwanamke wa pili ambaye ni Rahabu kahaba. Na hapa kichwa cha ujumbe wangu mfupi sana, nazungumza juu ya kujitafuta kwa Rahabu kahaba. Kujitafuta, kujitafuta mpaka kujipata kwa Rahabu kahaba. Alafu kichwa kidogo pale, kama unanukuu, unaweza ukaandika tu kwamba ninaweza kung'aa tena, ninaweza kung'aa tena, au unaweza kung'aa tena. Unapojisemea nafsi yako, andika najitabirie, ninaweza kung'aa tena. Na mimi ni mchungaji ambaye nimepewa mamlaka ya kubatiza. Acha nikubatize na ubatizo huu jioni hii kwamba unaweza kung'aa tena, na wanaoamini waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Taniwia radhi, I'm very sorry, excuse me. Ninyi mnaonisikiliza hapa na wale wanaonisikiliza dunia nzima, tunasikilizwa nchi zote duniani, Saudi Arabia, Marekani, Uingereza, wanaume kwa wanawake, pote mbali. Hata kabla sijahubiri, acha niwaite wote Rahabu kahaba. I'm very sorry. I'm very sorry. Lakini baadaye utalifurahia hilo jina, kwa sababu unaweza kustand out. You can stand out. You can stand. Kwa hiyo uwe mwanaume una ndevu, hata kama zimekomaa kama stili waya, lakini acha nikuite jioni ya leo Rahabu kahaba. I'm very sorry, ni mbaya, ni mbaya mno. Sasa unapoongeza hapo kahaba, mbaya mno, lakini unaweza kung'aa tena, unaweza kusimama tena, unaweza kung'aa tena. Mabibi na mabwana, kulikuwepo na wakati ambako Mungu alipoamua kuliita taifa la Israeli kutoka Egypt, kutoka Misri kwenda Kanaani. Na wakati ule kulikuwa hao wa Kanaani, kulikuwa na mwanamke wa Kikanaani ambaye ni Rahabu kahaba. Alikuwa anafanya biashara ya ukahaba. Na wale wapelelezi wa nchi waliotumwa na Yoshua walipoenda, wakaenda nyumbani kwa Rahabu kahaba, na wakaingia nyumbani kwa Rahabu kahaba, wakaspend night pale kwa Rahabu kahaba. Taratibu tu, acha nikuambie hivi, mara nyingi kanisa na hasa watu wanaosema wameokoka, mara nyingi destiny zao hazifikiagi mwisho mwema. Mara nyingi hawafikii kwenye destiny kwa sababu wanajaribu kutafuta watu ambao kwenye macho yao wanaridhika na kiwango fulani cha anointing. Lakini nataka nikuambie, sadaka za Ibrahim, ahadi za Ibrahim, madhabahu alizojenga Ibrahim na Isaka na Israeli na Yakobo, nguvu ya Musa ya kugawanya bahari ya Shamu. Destiny. Hebu mwambie jirani yako, the destiny. The destiny. The destiny. Hatima ya sadaka zote ilikuwa mikononi mwa kahaba. My God. Kwa nini haikuwekwa kwenye mikono ya mchungaji Kimaro na anointing yake? I don't know. Kwa nini haikuwekwa kwa padri na kardinali? I don't know. Lakini destiny ya taifa la Mungu ilikuwa mikononi mwa kahaba. Uwe na adabu, usiwe unadharau watu hata siku moja. Mungu anakuletea watu kama malaika, haijalishi wana sura gani. Uko too much selective, mpaka wengine mnanusa mapepo. Mungu alikuwepo, malaika walikuwepo, sadaka za Ibrahim zilikuwepo, lakini destiny yao ili watawale na kuimiliki nchi mikononi mwa kahaba. Kaambia Mungu, nifundishe kuwa na adabu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. When you talk about stand out, usidharau mtu kwa namna unavyomuona. Unaweza ukamuona leo, lakini nataka nikuambie ndani yake anajitafuta, na Mungu anaweza akaweka destiny yako kwenye mikono ya mtu ambaye ukiangalia hivi, kama ni Mkatoliki unamchorea tu alama ya msalaba saa zote na kumsalia salamu Maria, Mungu aombee na Maria awaombee wakosefu wasio na muombaji, ukifikiri kwamba hafai. Kama ni mlokole ndio kabisa, rika pasi pepo la uzinzi, Yezebeli spirit come out. Lakini hapo ndipo ambako Mungu ameweka destiny yako. Nafundisha uchumi hapa. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Na kuna watu ambao ni mabingwa katika kudharau, lakini nataka nikuambie taifa lilipoenda, taifa la Mungu kutoka Misri, uso wao Misri, ambao Mungu amefanya ishara zote jangwani. Nilitegemea angetafuta mtu ambaye ni very anointed person wa kupokea huo uzao wa Mungu kutoka Misri, wa maombi ya machozi ya miaka 450, aliyewalaki ni kahaba Rahabu. Kwa nini watu wengine hawakufahamu fursa? Tena Rahabu kahaba akamwambia, nimesikia habari za Mungu wenu ya kwamba aliwapiga wafalme wote na nchi nzima imetetemeka, na mimi ninajua ya kwamba mtapewa nchi hii. Kahaba anajua ya kwamba Mungu wa Ibrahim yupo na ya kwamba nchi hii wamepewa wana wa Israeli. Kahaba. Pastor Grace, I like your name. Amazing Grace. Amazing Grace. Lakini nataka niwaambie neema ya Mungu ni ya ajabu. Ahimidiwe Mungu ambaye hachagui mlango wa kuingia. Kama ni mimi mchungaji Kimaro ungenituma niende kwa mtu ambaye atatusaidia habari ya nchi ya ahadi, ningetafuta mlokole aliyejazwa Roho Mtakatifu anayenena mpaka mdomo umeenda upande. Ningetafuta mtu ambaye ana makovu ya magoti mtakatifu. Ningetafuta kardinali alipo, ningetafuta askofu alipo, ningetafuta mahali ambako pana watawa, mahali ninaamini ni patakatifu. Lakini hawa watu, Mungu yule wa ajabu asiyechagua mlango wa kuingia, aliingia nyumba ya Rahabu kahaba. Na mimi nataka niwaambie, hiyo mlango wa kwako ambao unasema ni mlango wa saba, ni mlango wa balaa, unaofikiri kwako ni kisirani, huo mlango Mungu akaingie jioni ya leo, aingie na kwenye uzao wa tumbo lako, aingie na kwa watoto wako. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Nataka niwaambie, baraka za Jehova zikaingie kwenye tumbo la uzazi wako, likaingie kwenye tumbo lako, uzao wa watoto wako na kwenye nyumba yako. Hautabakia kama ulivyo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Mungu wangu hatachagua nyumba ya kuingia jioni ya leo. Hata kama kuna nyumba zilizoonekana hazifai, huko ndiko mlango wa Bwana. Bwana Mungu ataingia kwenye hayo malango. Haleluya! Kile ambacho nataka kuzungumza jioni ya leo ni kujitafuta kwa Rahabu kahaba. Kwanza lazima ujue ya kwamba Mungu hachagui na angalii kama yavyo. Kama mimi ningetumwa nisingeenda kwa kahaba, kwa anointing hii ningetafuta mahali pa kwenda, lakini Mungu aliamuru wakaingia kwenye nyumba ya kahaba.
Biblia inasema Rahabu akawapokea wapelelezi, akawaweka ndani. Ndio maana nimekuambia siku zote watu wengi wanaanzisha biashara zinakufa. Mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo miaka 10. Nakutana na walokole pale Kariakoo, wana imani za ajabu. Wanauza maduka ya vyakula. Unakutana nao wanakuambia sio kila mtu akumuuzia kila kitu. Watu wengine wakija unaweza ukamwangalia usoni halafu ukamuuliza Roho Mtakatifu, uuze au usiuze? Are you crazy? Uuze au usiuze na umekopa benki na riba iko pale pale. Ndio maana mnafilisika, halafu mnakuja kanisani kuja kutulizaliza hapa. Kama tumekuombea kuuza, uza bila kuangalia nani ananunua. Wewe maliza, my God, my Lord. Ndio maana nimekwambia kuna shida kwenye kanisa, na mimi nataka niwaambie mnaweza ukaokoka sana na ukafa maskini sana, kwa sababu ya namna ambavyo mtazamo wako upo. Nikamwita huyo ndugu wa duka nikamuuliza, naona anazidi kupauka. Anazidi kupauka. Sasa ningemletea mchungaji mwenye anointing kama Grace, sijui angemchemsha kwenye pipa la mafuta, ambatize na mafuta, mafuta mengi, sio maji mengi, namtumbukiza kwenye mafuta, hata kama ni ya kitimoto, akiinuka huko anapiga chafya, ujinga unamtoka. Tunajaribu kufikiri kwamba hivi hao wajinga Pastor Grace tuendelee kuwabatiza kwa maji au tuwabatize na petroli? Baadaye mimi na wewe tu discuss, tunaweza tukaanzisha kitu hapa. Na wengine sio wakubatiza na petroli tu, wakubatiza na jiki. Ondoe madoa ya ujinga kwenye akili zao. Hebu punga mkono. Hello? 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 You can see namna ambavyo destiny za watu zinaharibika njiani. Kuna Mungu ana watu duniani kama malaika. Most of people unaokutana nao ni malaika ambao Mungu amekutuma kwenye maisha yako. Na kama hautajua ya kwamba wakati wangu wa kujiliwa umefika, Waswahili wazuri tunasema unapishana na gari ya mshahara. Kuna fursa ambazo unaweza ukazipotea. Mimi kwa kweli nikifika mbinguni nitauliza kina Kalebu na Joshua na wale wengine waliokwenda wakaenda kulala kwenye nyumba ya kahaba. Nitaambia, mliamini vipi kwamba kutakucha bila kumkosea Bwana? Lakini wapendwa mliowaacha wana fellowship, wapendwa wa kanisani waliookoka kuliko Biblia, waliojazwa Roho Mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu mwenyewe. Mtakaporudi wakati mnatoa ushuhuda, tulilala kwa kahaba. Haleluya. Kama ni mimi na mchungaji mwingine kwa mfano, tukatumwa na kanisa na diocese na tukarudi, sema punga mkono wako kama unanielewa. Mimi na mchungaji Mastai tulipoenda kule mlikotutuma, tulishukia nyumbani kwa kahaba. Oh, tulibarikiwa na yule kahaba ajabu. Alituhudumia sana yule kahaba katika maisha yetu, hatuwezi kumsahau Rahabu. Ukimaliza amen hamna kanisa. Eti pastor. Ukimaliza amen, shindwa pepo katika jina la Yesu. Roho ya uzinzi na Yezebeli. Ukisalimia tena mlokole apokee mkono, ukimpa na shindwa katika jina la Yesu. Sije ukaniambukiza maroho uliotoka nayo. Sisi tumefunga miaka 450, baba zetu wamepata shida, Mungu amewaruhusu kwenda kuangukia nyumba ya kahaba. Shindwa. Sina nafasi ya kuzungumza, lakini nataka nikwambie your destiny, hatima yako ina utata mkubwa, lazima ujitafute.
Wako wapi watu ambao wanasema lazima nijitafute hapa? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie lazima ujitafute. Hebu atikise tena wawili watatu, waambie lazima ujitafute, lazima ujitafute, lazima ujitafute. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Sasa Mungu atatupa wakati mwingine wa kuzungumza sana juu ya lile neno alilosema, njia ni pana iendayo upotevuni, lakini njia imesonga nayo ni nyembamba iendayo uzimani. You can see namna ambavyo taifa takatifu linapita kwenye mikono ya mwanamke kahaba. Kila mtu ambaye mara nyingi unakutana naye kwenye maisha, kama mimi nilivyokutana na Pastor Grace, sio kwa bahati mbaya. There is a purpose. Mimi naweza nikawa malaika wako, ama wewe unaweza ukawa malaika wangu. Naweza nikawa nimebeba destiny yako, au wewe umebeba destiny ya kwangu. Vyovyote vile, lakini tunategemeana kwa kiwango kikubwa sana. Oh my God, haujawahi kujua kitu ambacho nataka kuzungumza hapa. Nakwambia hivi, ndoto ya Yusufu alipoota ya kwamba mimi nitakwenda, nitakuwa mkubwa, jua na mwezi na nyota vinaniangukia. Ndoto hiyo aliota akawaambia ndugu zake. Lakini ndoto hiyo hiyo haikutimia na isingetimia mpaka mfungwa wa gerezani aote. Akishaota mfungwa wa gerezani aende kwa Farao, Farao naye aende akaote. Akishaota Farao ndipo Yusufu aende akatafsiri. Kwa hiyo ndoto yako lazima ipite kwenye ndoto ya mtu mwingine na mtu mwingine aote, alafu ya kwako ije kutimia. Haijalishi ya kwako ndio ilikuwa ya kwanza. Sijui kama umenielewa sawa sawa. Ngoja nirudie. Ndoto ya Yusufu ndio ilikuwa ya miaka mingi. Can you imagine? Yeye ndiye alianza kuota akiwa mtoto. Miaka 25 baadaye alikuja kuota mfungwa gerezani. Miaka 3 baadaye akaota Farao, ndipo ndoto ya Yusufu ikatimia. Sasa hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wananielewa, waliovurugwa wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Pigie Jehova tena, haleluya. Alafu mshike jirani yako mwambie, ndoto yangu, ndoto yako ni mpaka mimi niote. Yaani uniombee tu niote, kwa maana ndoto yako lazima ipite kwangu. Ikipita kwangu ndipo ufikie kwenye malengo yako, my dear sister. Hallelujah. Sasa most of people hawajui, dada Grace, ya kwamba mtu amechomoka na ndoto yake anataka atoke naye mwanzo mpaka mwisho. Kama ya Yusufu ilipitia mpaka kwa mfungwa, nataka nikwambie lazima upite kwangu, lazima upite kwa yule, lazima upite kwa mwingine. Kwa hiyo lazima uwe na discipline. You have to have a self discipline. Uwe na nidhamu. Tikise jirani yako mwambie uwe na adabu. Unajua unaweza ukaokoka ukajazwa Roho Mtakatifu na ukaamini ya kwamba unaweza kutimiza ndoto zako, lakini lazima uwe na self discipline juu ya wale ambao unakutana nao. Na ndio maana kuna watu wengine, sisi wengine tumelea, unalea mtu anapita kwenye mikono yako, hajakomaa, ameshachomoka. Mwingine anataka kwenda kuanzisha kanisa, mwingine anataka kwenda kusijui kufanya nini, mwingine anaenda kukusema vibaya. Ngoja nikuambie, ndoto yako ikiwa ni ya zamani sana, itakuja kukamilishwa na ya wiki hii. Ndoto ya Yusufu ilikuwa ni ya zamani sana, lakini ndoto ya siku mbili ya Farao ndipo Yusufu alipoenda, ndoto yake ikatimia. Ikapita kwa mfungwa. Mfungwa alipotafsiriwa akaenda kwa Farao, akamwambia Farao, na mimi nimeota, niliota na akanitafsiria. Kama alinitafsiria mimi, anaweza kukutafsiria na wewe. Baadaye Farao naye alipokwisha kuota ile wiki, alimleta Yusufu pale mbele yake, akamtafsiria ndoto, ndipo akapiga muhuri kwamba yeye ni waziri mkuu wa nchi na akaweza kuilisha dunia, na ile ndoto ya ndugu zake kumsujudia ikatimia.
akalisha dunia kwa miaka 7. Ndoto yako imefungwa ndani ya ndoto ya mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. You are not alone. You can't achieve yourself unless otherwise you have to use others. My God, my Lord. Pigie Bwana makofi kama unanielewa, na kama unanielewa zaidi, punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Kwa hiyo hawa taifa takatifu, mlango wao wa kuingia Kanaani, Rahabu kahaba. Kwa hiyo juzi nilitoka Israeli, nikaangalia utajiri wa Israeli, watalii wanavyoingia kwenye hiyo nchi, dola wanazokusanya kwa siku, na nikauliza ni nini kilichotokea katika taifa hili? Mlango wao wa kukamilisha maono ya hii nchi ni nani? Rahabu kahaba. Sio sister wa shirika la Maria, sio sister wa shirika la Bikira Maria, wale mabikira hasa. Ka ha. That's why nataka nikuambie, kama wengine wote huku duniani wanakudharau, mimi mchungaji Kimaro, I salute you in the name of Jesus. Ninakuheshimu. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mchungaji Kimaro anakuheshimu. Ninakuheshimu. Yaani haijalishi historia yako ni ya namna gani, haijalishi watu wamekutema mate kiasi gani, haijalishi umefulia kiasi gani, mimi ninakuheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopokea hiyo heshima wapokee tena kwa jina la Yesu, wapokee tena kwa jina la Yesu. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Nataka nimalize kidogo kwa kusema hivi. Destiny yako ina utata. Mwambie tu jirani yako ina utata. Mungu hajawahi kukuacha. Destiny yako ipo, lakini ina utata. Lazima ujitafute. Lazima. Tunarudi pale pale. Lazima ujitafute na ujipate. Na kuna watu wanaozaliwa mpaka wanakufa hawajajitafuta na hawajajipata. Waliojitafuta wakajipata wakifa wanaitwa hayati. Waliojitafuta ambao hawakujitafuta wakifa ni marehemu. Na ninakuandaa kuwa hayati, sikuandai kuwa marehemu. Tofauti ya marehemu na hayati ni kitu gani? Hayati ni mtu aliyekufa baada ya kufanya kitu kwenye maisha yake hapa duniani. Hayati mwasisi wa hospitali, hayati mchungaji, nisitaje wachungaji walioko hapa wasije wakafikiria nimewachukia kufa. Kifo kinatisha, akijali akiogopi uko kihivyo. Hayati director so and so, hayati professor so and so, aliyekuwa mwanzilishi wa kampuni kwa mfano ya kutengeneza ice cream. Hayati Captain Pilot, mtu aliyefanya kitu. Hayati mchungaji fulani. Wakati Mwalimu Nyerere alikwenda Kenya na akawa anahutubia, akaanza kutamka wale maraisi kwa vyeo vyao. Hayati sijui nani, anamtamka kwa heshima Moringe Sokoine, hayati rais sijui wa Kongo wa zamani Samora, hayati nani, hayati nani, heshima zao. Wale wa Kenya walipopokea na Moi alipopokea microphone na Kenyatta, wakati ule alikuwa ni Kenyatta, ni Moi, I'm sorry, akamtamka na hayati Kenyatta. Moi alipopokea microphone naye akaanza kutambulisha mawaziri wako hai, yeye anaita hayati Mwai nani, hayati. Akafikiri ni upako au ni heshima. Unajua kukosa kujua Kiswahili ni shughuli kweli kweli. Kwa nini mwalimu alikuwa anawatamka kwa heshima? Ni watu waliofanya kazi ya ukombozi wa Afrika na walikuwa wanataja kwa heshima zao. Hata wewe ikifika mahali kwenye familia umesimama, unaambiwa andika historia ya marehemu, uangalie sio wote marehemu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wewe unakuja kusimama siku fulani unaanza kutamka habari za marehemu aliyefanya kazi. No! Kuna marehemu walikuwepo, Wakanyang'anya na oksijeni na maua, wakachafua mazingira chini ya ofisi ya makamu wa rais, Marlboro zikapigwa marufuku. Baadaye wakafa. Ni marehemu. Kinondoni makaburini Mwembejini. Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna watu waliofanya kazi, wameacha watoto waliosoma, wameacha makampuni nyuma yao, wameacha wengine mashule hapa, wangeacha utumishi uliotukuka, makansa yameyeyuka, kama Pastor Grace alivyokuwa anahubiri hapa, kama Pastor Alfrose ambavyo ameandaa kongamano, mambo yamebadilishwa. Ameacha watu waliokombolewa kifikra, watu wamekombolewa kiuchumi, makampuni yameanzishwa kwa anointing ya mikono yao. Hatuwezi kuwaita marehemu hawa, wataitwa hayati kwa sababu ndani yao kuna kitu ambacho kimefanyika na kuna impact dunia. Na mimi nataka nikuandae uwe mtu wa impact. My God, my Lord, my God. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Huwezi kuzaliwa na jina moja mpaka unakufa nalo. Jamani, sicho tulichoitiwa. Na baada ya kongamano hili, nataka nione watu ambao wata stand out, ambao watang'aa, ambao watang'aa. Kwa hiyo niko hapa kuzungumza juu ya kujitafuta. Mwanamke huyu hakujiunga na shirika la masista, alienda kwenye ukahaba. Ngoja nikwambie, alikuja kufanya more than sisters. Biblia inasema akajiconnect na ukahaba, fanya biashara ya ukahaba, akaishi maisha hayo. Familia nzima wakamuona ananuka, hakuna mjomba, hakuna shangazi. Unajua, unaweza ukasema ndugu yangu ni padri, ndugu yangu ni mchungaji, ndugu yangu ni sister, ndugu yangu ni Pastor Grace. Huwezi kutamka dada yangu ni yule changudoa wa makaburini pale Kinondoni, anapakigi hapa pembeni. Yaani hata ukitufananishwa naye, shindwa katika jina la Yesu. Sijawahi kumuona wala kumfahamu. Ijapokuwa watu ni wabaya. Ukizaa watoto mmoja akawa teja na watatu wakawa wachungaji na mapadri na watumishi wa Bwana. Watu wanadamu ni wabaya, hawakuambiagi eti mama mchungaji. Yule mama aliyezaga yule teja. Yaani wale wengine wote wanaokaa Marekani hawaonekani. Yule mlevi ndiye anaonekana. Nyewe Waswahili, mimi nitahamia Zimbabwe. Na ma PhD yangu ametokea huko Zimbabwe, naweza nikayafuata. Watu Waswahili wana address vibaya mno. Yule ambaye hana maana ndio mama yule na Jehova akubadilishie kwenye maisha yako. Hautakuwa na address mbaya kwa jina la Yesu. Lazima ibadilishwe. Punga mkono wako pamoja nami. Yule Rahabu kahaba, wale watumishi wakaenda. Biblia inasema akawapokea wale watu, akawahifadhi ndani. Biashara aliyokuwa anaifanya, pamoja na kwamba walikuwa ni mahandsome na wana hela za kigeni, Waibrania ni wazuri, lakini walipofika, biashara ya huyo mwanamke haikuwa ni sababu. Kuna kitu kinachoitwa matendo mema, na ndio neno kuu ambalo tumepewa la kitabu kile cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa mlango wa 5 mstari wa 16. Nuru yenu na iangaze, watu wamtukuze Mungu kwa matendo yenu mema. Akafanya tendo jema, akawapokea wale wapelelezi, wale watu wa usalama wa taifa wakaja, wakawauliza. Arudi akawaambia usalama wa taifa, hawa watu walipita hapa kwenye saa 6 mchana wakaondoka kabla lango la Samaria halijafungwa, wafuateni pengine mtawapata. Kumbe alikuwa amemficha Mungu juu ya dari yake. Matendo mema. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie matendo mema. Sasa wapendwa, najua tuna mafundisho mengi sana, lakini nataka nikwambie matendo mema kwenye kanisa, hasa kwa watu tunaosema tumeokoka. Matendo mema.
yameadimika sana. Usifanyiwe ukatili na mlokole. Usirushwe na mlokole jamani. Usifitiniwe na mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka asikutengenezee kamati ya fitina. Oh, mandede. Asikutapeli na Biblia kubwa na fellowship ya kwanza kuingia na wa mwisho kutoka. Asikutapeli na makongamano mengi anayohudhuria mpaka kwenda kwa TB Joshua. Nakwambia asikutapeli, usije ukafitiniwa na mtu aliyeokoka. Yako wapi matendo mema ambayo tungetamani tuyaone kwenye kanisa leo? Mikono ya matendo mema. Usifitiniwe na mchungaji mwenzako. Kamati ya fitina, misalaba mikubwa, kola nyeupe, upako wa kunena kwa lugha, lakini mchungaji mwenzako asikufitini. Yako wapi yale matendo mema? Mimi nitajiita Rahabu kahaba tu, hata kama mnaniona na anointing, lakini acha niwe Rahabu kahaba. Nitawafunika hata wachache tu na mabua hapo darini, thawabu yangu haitapotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Wapendwa watu wa Mungu, naweza ukawa umeokoka na ni muombaji sana, lakini angalia sana kile ambacho kinafanyika kwenye mikono yako. Yako sana. Iangalie sana mikono yako. Unaweza ukafunga mpaka ukatoboka vidonda vya tumbo, lakini kwa kazi ya mikono yako, na kwa kuwa Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, unashangaa mabaya hayaishi kwako, hata kama unaomba kiasi gani. Mabaya ya mikono yako, hujawahi kufanya mema. Na ndicho kitu ambacho leo kanisa limepoteza. Jamani, wokovu wa kina Moses Kolola, mama ameokoka na kwenye mkutano wa Moses Kolola, wokovu wa kina Moses Kolola uko wapi leo Pastor Grace? Uko wapi ule wokovu wa mzigo? Watu waliotembea, akikwambia ni ndugu ni ndugu, akikwambia ni dada ni dada. We mkaribishe pastor mwenzako kila mara ananena kwa lugha, rika pasi rika pasi, umuone atakafanya mapinduzi ya Zanzibar kama hajaondoka na mume wako ukiwa unashangaa hivi. Alafu kuna mapasta wengine wa kike wanapendeza. Ngoja nikwambie, matendo mema, matendo mema, ili mpate kung'aa tunahitaji matendo mema. Ili wengine waweze kung'aa, wa stand out, tunahitaji matendo mema. Kuanzia leo kuanza mazoezi ni ngumu, maana kanisa limepita kwenye roho ya kitapeli over. Roho ya utapeli, kuzoea dhambi, kuona dhambi ni kitu cha kawaida, kujitia kwamba tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, Yesu alitufia kwa neema. Wewe uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umnyenyekee Jehova, utafute uso wa Mungu. Bado Mungu ni mtakatifu. Malaika mbinguni wanaanguka, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Unaketi mahali palipoinuka, na pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Si wokovu wa kitapeli tapeli. Na umenichosha hapa Dar es Salaam, nataka kuhamia Zimbabwe. Uniagizie mtaa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Matendo mema. Kwa hiyo huyu kahaba anafanya ukahaba, adresi yake ni mbaya, ndugu zake hawamtaki, mama yake amemkataa, amesema nalilaniwe hilo ziwa nililokunyonyesha nalo. Mimi nilikunyonyesha, nimehangaika na maisha yako, leo unakuja kufanya biashara ya ukahaba ya aibu. Po! Katika watoto wangu hata nikifa usisogelee geneza langu. Lakini Rahabu kahaba anasema ninajitafuta.
Ninajitafuta. Nakwambia wapendwa, maisha haya ya mtu aliyeamua kujitafuta. Bahati nzuri, kinachonitia moyo ni kwamba mtu akijitafuta atajipata. Hakuna mtu ambaye atajitafuta asijipate. Na mimi nawatakia baraka za Bwana wote mnaotoka hapa, mkienda kujitafuta, who am I, mimi ni nani, ukajipate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama kahaba alijipata, najitia moyo kwa Bwana, na mimi nitajipata. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kuna watu watajipata kwamba wao ni madirector, kuna watu hawajajipata kwamba wao ni wasomi, kuna watu hawajajipata kwamba wao ni wahubiri, kuna watu watajipata ya kwamba wao ni wanawake mashujaa hapa Tanzania, kuna watu watajipata ya kwamba ni wahubiri wa kimataifa wa kuitikisa Afrika na dunia kama Pastor Grace. Wapo watu hapa ambao watajipata, na mimi nawaombea upako wa kujipata kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Biblia inasema kahaba Rahabu alikuwa amewekewa vikwazo vya umoja wa kimataifa katika familia, haruhusiwi, lakini anajitafuta. Alipojitafuta akafanya jambo jema ili nuru yake ipate kung'aa. Kwa maana nyingine nataka niwaambie hivi, lazima uhakikishe unafanya kitu. Jana nilizungumza juu ya sindano ya kushona nguo ya Tabitha. Na mimi nataka nikwambie lazima ufanye kitu. Dada yangu aliniambia alipokuwa anajitafuta akaenda kwanza kusoma, yule rubani pale, akaenda akasoma mambo ambayo hakuwa na ndoto nayo. Lakini ndoto yake ililazimika ipitie huko kwenye wizara ya maliasili, ipitie huko. Maliasili wameota, yeye ana ndoto yake, lazima kwanza maliasili waote, baada ya kuota yeye aende huko, halafu wawe ayayayayayayayaya. Kujitafuta ni process. Kujitafuta ni process, na ni process ambayo inaweza ikapitia mahali ambako haukudhania. Wakati udada anakwenda kusoma huko maliasili na anakwenda kusoma kule Mweka habari za wildlife, hakuwahi kufikiri kwamba ndani ya maliasili ndipo ndoto yake ilikofungwa. Destiny ya mtu haitokei kuchomoza kama mtu anapanda daladala au mwendo kasi wa kufika Manzese. No! Kuna mahali ambako unaweza ukapita usipodhania. Ndoto ya yule dada yangu, Mheshimiwa Captain, simama. I salute you in the name of Jesus. Wewe ni mtoto wa wachungaji, ni mzaliwa wa kwanza wa wachungaji. Sisi wachungaji tunajisikia fahari kubwa sana kwa ajili yako. Umefungua matumbo yetu, umefungua uzao wa wachungaji, umefanyika baraka ya uzao wa wachungaji. Umezungumza jambo ambalo haukuwahi kujua ya kwamba kwenye religious economy tunasema lazima ndoto yako ipite kwenye ndoto nyingine na ndoto nyingine na nyingine, halafu ya kwako itakwenda kutimia, haijalishi iliwahi. Ayayayayaya. Mungu akubariki, Mungu akuinue, ufanyike kuwa baraka. Ndege zote uzitue, paka na wajukuu zako uje kuwaendesha, na vitukuu waone bibi yuko kule mbele anarusha ndege. Mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Na Mungu akuheshimishe kwenye hiyo idara. Kila mahali utakapokwenda uwe na kibali kama kibali cha Esther. Sema amina kwa mtoto wa mchungaji. Yeah! Nabariki mpaka nabariki, sio pekee yangu, nataka nikate na kucha nisichomeke kwenye wigi zibaki humo humo. Nisipobariki mtoto wa mchungaji lazima tupendele kila mwamba ngozi. Sasa hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Hapa nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza safari ya kujitafuta. Hebu mwambie jirani yako, safari ya kujitafuta. Kwa hiyo unaweza ukaniona ni kahaba, unaweza ukaniona hovyo, unaweza ukaniona leo teja, unaweza ukaniona sina maana. Nataka Nikwambie, sijawahi kupoteza maana, sijapoteza malengo. Nipo kwenye safari ya kujitafuta. Pigie Jehova vigelegele. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie niko kwenye safari ya kujitafuta. Nipo kwenye safari ya kujitafuta. Inawezekana ninaonekana ninapitia kwenye aibu, napitia kwenye changamoto, napitia kwenye mazomeo, napitia kwenye mikopo, napitia kwenye madeni, napitia kukataliwa, lakini nipo kwenye safari ya kujitafuta na lazima nitajipata. Washindi wangesema amina na kumpigia Jehova. Ayayayayayaya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Toa unabii juu ya maisha yako. Mwambie nitajipata mpendwa. Mwambie nitajipata. Nikijipata utapitia kwa sekretari wangu. Nikijipata utanitembelea peke yako. Hata kama unaniona leo sina maana, kuna wakati utanitafuta. Nina safari ya kujitafuta, lazima nijipate. Dar es Salaam itajua, Tanzania itajua, Afrika itajua, dunia itajua ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajitafuta na amejipata. Wako wapi wanawake hapa wanaosema tunajitafuta? My past, my past, your past will never stop your future. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Kujitafuta. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu punga tena pamoja nami. Mtikise jirani yako, mwambie kujitafuta. Mwambie tena kujitafuta. Eish, muda wangu unaisha. Sasa nafanyaje hapa? Nafanyaje hapa jamani? Au tuache tufanye mwakani tena? Kuna watu ambao ananitia moyo kama walijipata wao, kama walijipata wao na wakajijua wao na wakaishi wao na wakafanya wonders, nina hakika mimi na wewe tutajipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Ngoja nizungumze kidogo unielewe. Huyu kahaba kwanza alianza kutengeneza heshima nyumbani. Unajua nyumbani ndiko, unajua Biblia inasema hata nabii, Biblia yenyewe Biblia, hata nabii hapati heshima nyumbani kwake. Watakosa wengine huko duniani, lakini wewe utaanzia kuwatengenezea adabu, kuanzia shangazi yako adabu, kuanzia mjomba wako heshima, kuanzia mdogo wako yule mwenye kiherehere adabu, kuanzia wale wenye adabu. Ikatokea kwamba nchi inabomolewa. Rahabu akaenda kwa aibu, sijui alikuwa amevaa hijabu au kitu gani. Hodi we shetani. Jamani, hodi, nimekuja kuambia nchi hii Yeriko inatekwa na kuanguka. Majeshi ya Waisraeli yako jirani, mje nyumbani kwangu. Alafu Mungu alivyo kule kwa kaka, bora angempaka mafuta ya anointing kwamba akakaa hata kwa mjomba wake au kwa baba yake mkubwa ambaye ni mchungaji. Lakini nyumba ile ile ya biashara haramu. Amazing grace. Amazing grace. Neema ya ajabu. Mje nyumbani kwangu wote. Nyumba ipi hiyo? Kule kwenye biashara zangu. Jamani, muulize jirani yako destiny yako ilivyo na utata. Yaani, kwa nini Mungu asingemwambia Rahabu kwa vile una skendo? Can you imagine? Kwa sababu una skendo mbaya na nyumba yako ni haramu. Waislamu wangesema astakafiru, janaba kubwa. Nyumbani kwako hapafai kwenda, hapana udhu. Wewe uje kwetu, asema na asiyetaka cha mtema kuni anacho.
Nimekuja kuambia malaika wamekuja, tumeweka kamba nyekundu kwenye dirisha, ile nyumba iliyofungwa kamba nyekundu pale kwenye biashara zangu. Mnataka kupona mje, hamtaki kupona kaeni. Kwa herini bibie. Hebu ilikuwaje? Kaambia wamekuja wapelelezi wale wa Israeli waliogawanya bahari ya Shamu, waliopiga mfalme wa Ogu, waliogeuza miamba ikatoa maji, hao waliomwangusha Farao. Ninyi hamna kiburi kuliko Farao. Mnataka msitake mtakufa. Mbona usije nyumbani tukakaa wote kama wamekupaka mafuta? Sema kamba nyekundu dirishani, dirisha la nyumba yangu, kule ambako baba yake na mama yake na ndugu zake walikuwa wakipita jirani tu wanalani, astakafiru, haramu kubwa. Ndio mje mponee hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu atakuheshimisha. Na mimi nataka niwaambie, pokea heshima ya Jehova, pokea heshima ya Jehova, alafu piga makofi ya shangwe, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Nataka nikwambie, Mungu atakuheshimisha mbele ya wale ambao walikuwa wanakutema mate. Yaani kuna watu ambao wamekutema mate, wametema watoto wako mate, wametemea nyumba yako mate, wamekaa wamekusema. Wale wale ambao walikuwa wanakudharau, Mungu atatengeneza heshima kabla ya wale wengi. Kama kuna washindi hapa wangempigia Jehova makofi ya heshima. My God, my Lord. Kama kuna wanawake wanaosema nyumba yangu itakuwa na heshima, uzao wa tumbo langu utakuwa na heshima, watoto wangu watakuwa na heshima, kwenye familia yangu watakuwa na heshima, wanaotengeneza heshima kama Rahabu kahaba, pokea neema ya heshima, pokea neema ya heshima, alafu piga makofi Yesu asikie, piga ya shangwe. Haya. Haijalishi mambo ambayo ulikuwa unakutana nayo kwenye maisha yako, haijalishi ni namna gani hata ulitoka, nataka nikwambie itatengenezwa heshima na macho yako yataiona hiyo heshima kwa jina la Yesu Kristo. Pale pale ambako watu walikudharau, pale ambako waliona hauna maana, nataka nikwambie Jehova akutengenezee heshima. Excuse me. Wako wapi watu wa heshima hapa ambao wanasema leo ni siku ya kutengeneza heshima? Wangepiga vigelegele vya shangwe, wangempigia Jehova sifa na heshima. Aya ya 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 ya. Biblia inasema ukiniheshimu, ukinitumikia, Baba atakuheshimu. Na mimi nasimama hapa, Mungu akuheshimishe na uzao wako mama. Mungu akuheshimu kazi ya mikono yako. Mungu akuheshimu kwenye fedha. Mungu akuheshimu kiuchumi. Mungu aheshimu uzao wa tumbo lako. Kila mahali wataenda, acha wakaheshimiwe. Nyumba iliyokuwa haina heshima, acha ikaheshimiwe hivi leo. Wako wapi washindi walioko hapa? Mungu atalazimisha heshima. Aya ya ya ya, lanye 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 hoirua. Kama Mungu aliheshimu nyumba ya kahaba mahali pa uchafu, Mungu akaamuru paheshimiwe, akafunga kamba nyekundu dirishani. Na iweka damu ya Yesu kwenye familia yako, na iweka damu ya Yesu kwenye mikono yako, na iweka damu ya Yesu kwenye biashara yako, na iweka damu ya Yesu kwa watoto wako. Lazima ukaheshimiwe, kizazi chako kikaheshimiwe, watoto wako wakaheshimiwe, wajukuu zako wakaheshimiwe. Wako wapi wanawake wa heshima hapa? Wangepiga makofi ya shangwe, wangemshangilia Yehova. Haleluya! Iwe heshima ya lazima. Unajua, hebu nisaidie kumtikisa jirani, mwambie heshima ya Rahabu kahaba sio ya kupenda, yaani sio ya kuchagua, sio ya kura. Hii ni ya kidikteta. Ni Mungu aliye dikteta. Anasema kwenye nyumba ile makoko amle sela mara makoko ya mle sarau, hata kama mlisarau, hata kama mlitema mate, mtakwenda kuspend some night there. Haya ya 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 ya. Naiona heshima yako inakuja kama mvua. Naiona heshima yako inakuja kama mvua. Naona watesi wako wakikupigia saluti, wale waliokusema vibaya naona wakija. Kaskazini haitawazuia, kusini haitawazuia, Bwana anaiviringisha aibu yako. Aya. Nasema aibu yako iviringishwe. Wako wapi watu wanaosema Bwana anaiondoa aibu yangu leo? Nami ninasimama kwenye madhabahu hii na kutangazia Gilgali, Bwana aiondoe aibu yako. Bwana aiondoe aibu yako, aibu ya umasikini, aibu ya magonjwa, aibu ya balaa, aibu ya mkosi, aibu ya kukataliwa, aibu ya utasa. Bwana aiondoe aibu. Ngoja nikwambie, kama aibu ya Rahabu kahaba na nyumba ya udanguro kuna siku ilipata heshima. Nimewahi kusema tena mahali pengine, acha niseme tena hapa leo ya kwamba haja kubwa na haja ndogo ndio vitu vinavyodharauliwa katika mwili wa mtu. Ni uchafu. Ukitoka chooni lazima unawe mikono kwa sababu ya bakteria. Ndio vitu ambavyo katika mwili mzima wa mwanadamu ndio vitu vinavyodharauliwa. Lakini vitu vinavyodharauliwa kuna siku vinakuwaga na heshima. Kuna siku ukiwa ni profesa una degree zako za kutosha, utakwenda Ocean Road, utakwenda Muhimbili, utakwenda Mloganzila, utakwenda Masana Hospital kwa Mama Lema. Ukifika unaambiwa nenda kachukue choo, haja kubwa na haja ndogo, uje nayo hapa kama unataka kupona. My God, my Lord, sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Na unaenda unauliza unaenda wapi? Naenda kutafuta haja ndogo na kubwa, nipeleke hospitali niende nikapimwe kama ninataka kupona. Nakwambia hata kama watu walikuona ufai, kama haja ndogo na kubwa, kuna siku atakutafuta. Kuna siku atakutafuta. Kuna siku atakutafuta. Pokea heshima yako tena. Pokea heshima yako tena. Pokea heshima yako. Piga vigelegele. Woo! Hallelujah! Yesu Mosalia. Kama Mungu aliheshimisha nyumba ya danguro ya Rahaba kahaba, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, natangaza heshima kwenye mlango wa nyumba ya baba yako na mlango wa mama yako. Natangaza heshima kwenye nyumba ya kijijini kwenu, hata kama walitemewa mate, hata kama walinenewa mabaya. Nimetangaza heshima, na wale wanaopokea wapokee hiyo heshima. Kwenye kijiji chenu natangaza heshima, pale penye kitovu chako natangaza heshima, kwenye malango ya nyumba yako natangaza heshima, kwenye biashara yako natangaza heshima, kwenye kampuni yako natangaza. Woo! Sipati picha mama yake mzazi Rahaba kahaba na yule kaka yake msomi mshomile wa degree 20. Of course you know, dada yangu ameharibika, you know, she's very stupid, very very stupid. It is shame to talk about her. Lakini baadaye Rebeka alivyoambia mmekwisha, Rahabu kahaba amekuja kuambia mmeisha kama hamji kwangu. Kuanzia Profesa Rweyemamu Rwegashora, kuanzia sijui nani yule dada yake mkubwa Kokubanza. Of course tunakwenda kwa my sister, you know. My sister wako yuko wapi? Of course ni yule aliyekuwaga kahaba. Mama yake alikuwa amejiapiza hata nikifa hutanizika, anaangasha viporo vyake. Manje ndako Rahabu kahaba makanye vovyo luogo lose lanende fo. Anakutana na vile vibibi vilivyokuwa vinakunywa mbege naye pamoja. Unaenda wapi? Oi, ngisa mama, ngisa miako Rahabu, ngasa manjenda ko Rahabu. Hallelujah! Haya ya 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 ya. Ninawaona wale waliokudharau. Biblia inasema inua macho yako uangalie, wanakujia kaskazini, wanakujia mashariki, wanakujia magharibi. Wale waliokuona huna maana, acha wakakutafute kwa jina la Yesu. Acha ukakuta. Mdogo wao anamuuliza mama, mama jamani, mama ulijiapisha mama? Woi, hata kama niliapa.
Nimesafisha kwa damu ya Yesu. Utaacha kujiosha mwenyewe. Watajiosha wenyewe. Hallelujah. Mama, si ulisema utaka ukanyage? Hata akasema niacheni. Ni mtoto wangu nilizaa peke yangu mai. Tena nisisikie mkimsema sema dada yenu. Nikisikia mkisema naumiaga na tumbo ingeke wabio na ndeungesho na kukarone nyimu sie simlao ni mole dada, msiongeongee, mniache nikakae kwa mtoto wangu, nilizaa mwenyewe. Yule mama aliyejiapisha hata kwenda aliondoka mwenyewe. Naenda kwa Rahabu. Profesa naye, I'm going to my sister's house. Hey, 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 hey. Wapi unaenda? Kwenye hiyo nyumba iliyokuwa anafanyia biashara ya uchangudoa. Haijalishi namna ambavyo unaenda, swala ni kujitafuta. Wako wapi watu hapa ambao wanasema ninajitafuta, ninajitafuta, lazima nijipate? Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Woo! Mambo ya Mungu ni ya mapinduzi kuliko ya Zanzibar. Mungu anapindua mambo. Biblia inasema wakajikusanya pale usiku mmoja. Mungu ana makusudi. Siku 7. Hawakuspend night siku moja, 7. Anasema sitaki kugusa hicho kitanda chake. Akakaa, miguu ikauma kwenye kitanda kile kile cha danguro. Hey! Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda. Profesa sasa Rweiguza, is there any more bed? No. What kind of this bed? My business bed. Kitanda changu cha biashara. How many days we have to spend here? 7 days. If you want to sleep, sleep. If you don't want, just go. Woo, woo, woo. Hallelujah! Wako wapi washindi hapa? Wako wapi washindi hapa? Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Haya, ya, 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 ya. Kuna wakati ambao ulikuwa unaombaomba, Mungu atabadilisha anointing ya kuombaomba. Utakuwa unatoa order. If you want, yes. If you don't want, just piga makofi Yesu asikie. Haya, ya, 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 ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie stand out, stand out, stand out. Stand out, stand out, stand out. Stand out. This is the time. This is your time. Stand out, stand out. Stand out, stand out. In the mighty name, in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Stand. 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 Piga vigelegele vya shangwe. Huo ni mwanzo wa nuru. Nuru yake ilifunikwa na ukahaba. Nuru yake ilifunikwa na biashara ya ukahaba. Inaanza kutokea. Woo! Na mimi nataka niwaambie, nikikuona umebeba pochi nzuri, nuru yako inaanza kutokea. Nikikuona unarukaruka, nuru yako inaanza kutokea. Nikikuona nuru yako inaanza kutokea. Nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano, waambie pambazuko limeanza, nuru yangu inaanza, nuru yangu inatokea, nuru yangu inatokea. Nasikia kuhubiri jioni ya leo. Acha niwaambie hivi leo, watu hawaliende. May I ask you very, very important question. May I ask you very important and very interesting question, please. Unakubali sasa nikikuita Rahabu kahaba?
Receive it. Wako wapi watu wanaosema yes, I'm here? Piga vigelegele vya shangwe. Let me tell you, you are past. You are past. You are past. By the way, your past will never stop your future. By the way, you are past, dada. My dear sister Manka, uliyekuwa unaanzia kuchezea disco nje, unaanza kwanza mangoma nje kabla ya kuingia ndani. Unaambia ninaanzia kwanza humu ndani, huku nje naanzia bili yangu nje, nitakwenda kumalizia ndani. Leo unacheza madhabahuni pa Bwana. Must my God, my Lord. Woo! Na Mungu akujaze upako dada yangu, uwe mchungaji wa mataifa mengi, utembee mataifa ya dunia. Mungu akuinulie watu, uwe miongoni mwa wanawake mashujaa Tanzania, uwe miongoni mwa wanawake mashujaa Afrika, utembee mataifa ya dunia, ulibebe jina la Bwana kwa utukufu. Tazama nimekubariki, na watu wote waseme amina. Piga makofi ya shangwe. Woo! Haukuwa umepotea dada, ulikuwa unajitafuta. Haukuwahi kuwa changudo, ulikuwa unajitafuta na umejipata. Mpigieni Jehova makofi ya shangwe kwa sababu amejipata. Woo! Jesus. Biblia inasema funga kazi, ukuta ukaangushwa, wakafa wote. Asubuhi walipoamka maiti zote, girlfriend wake amekufa, kimada wa kaka yake mkubwa Regashare amekufa, sijui huyu kukote kilio, hakuna mtu mji mzima, mpaka mfalme wa nchi amekufa. Walipoamka asubuhi wote, sister, we are very sorry for everything you did for you. Na kile kimama po monoko ndekufe po firicho ndekufe ruako mtonga konjikilana ufu rua ulenginenga mana hey, hey, hey. Your address will change completely in the name of Jesus. Your address must change. Na niko hapa kubadilisha anwani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Pokea anwani mpya kwa jina la Yesu. Alafu piga vigelegele vya shangwe. Woo! My God, my Lord. Niambie habari ya uzao. Baadaye wamemheshimu, amejiunganisha na Waisraeli, sio Mkanaani tena, ndiye pekee aliyebaki. Nchi nzima wamekufa, amebakia Rahabu kahaba peke yake. Wapiganaji wenye silaha wamekufa, wanajeshi wamekufa, watu wote wamekufa. Let me tell you, ukiona mpaka matajiri wanafilisika, wewe sio mtu wa kufilisika. Kwa maana kuna watu wengine mnaangalia, fulani biashara yake imekufa, na huyu haendi tena China, na huyu tena, mbona ndio alikuwa anatushika mkono, kama ndio vyuma vimebana namna hii, vyuma vimewakaza, wamekazwa wao. Wewe kwako ni milango inafunguka, asubuhi inafunguka, jioni inafunguka. Mashujaa wapiganaji walikufa, kahaba hana chochote, kamba nyekundu, amepona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Shida ya nchi kwako, tatizo la kitaifa sio la kwako. Wewe ni mtatuzi wa matatizo ya kitaifa. Kama kuna watu wanaonielewa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na ukome tangu leo, tatizo la nchi sio la kwako. Waseme wote, wafe wote, we haufi. Akina Rahabu kahaba hatufagi. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa jamani? Biashara za Kariakoo wafunge wote, wewe duka lako utaliongeza na jingine na jingine na jingine. Pokea upako wa kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea upako wa kuendelea mbele, alafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. My God, my God, my Lord. Rahabu akasema, hey, mmeanza kuniheshimu saa hizi, ngojeni niwaendee leba niwazalie. Nilikuwa nimefunga kizazi, nimeweka mapindo, sasa nafumua mapindo. Baba hajawahi kuzaa, akakutana na mtu anaitwa Boazi. Kahaba always mapozi yako kama kawaida. Boazi alipopita ghafla macho yamedunda. Akamtazama mwanamke ameumbika kama Mungu aliumba siku nzima, akapoteza muda mpaka mgongo unamuuma Mungu. Boazi akauliza, I love you. Kahaba ndio professional yake. 2, I love you 3, I love you 4, even 7 times 7, I love you more. Akaolewa na Boazi. Alipoolewa na Boazi, Biblia inasema Rahabu kahaba akaolewa. Ngoja nikusomee vizuri. Mara hii hakuna tena ukahaba. Hatambulishi kwa ukahaba. Ndipo Biblia inasema Salmon, I'm sorry. Salmon sio Boazi, Salmon. Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Kahaba haipo tena kwenye Agano Jipya. Kahaba Agano la Kale, Agano Jipya ni mama Rahabu. Nukta. Unajua alipoolewa hakuzaa mazezeta, hakuzaa waendesha mkokoteni. Kizazi cha Rahabu ni wafalme. Yeye aliolewa na Salmon, akamzaa Boaz, Boaz akamwoa Rutu, Rutu akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa Suleimani. Vikatokea malolongo ya wafalme wafalme mpaka Yesu akaja akazaliwa kwenye ziwa la Wai, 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 wai. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema lazima watoto wako mama hauzai mazezeta, nenda kazae wafalme kwa jina la Yesu. Pokea uzao wa Rahabu, pokea heshima ya Rahabu. My God, wafalme wanakwenda. Daudi, anointing one. Hello grandma, grandma, I miss you grandma. Mfalme Suleimani mfalme. Komesha Yesu. Yesu jamani, Yesu huyu, Yesu jamani. Mwambie jirani yako Yesu huyu mjukuu wa Rahabu. Hoi ruwako mtonga, hoi mrumi. Kama heshima hii ilitokea kwenye ziwa la mwanamke kahaba, watoto wako na watakia heshima ya ajabu. Nyumba yako naitakia heshima ya ajabu. Familia yako naitakia heshima ya ajabu. Piga makofi ya shangwe, pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili. Mwambie kama ilitokea kwa Rahabu, kama ilitokea kwa Rahabu, kwa itatokea mara elfu kwa jina la Yesu. Kwenye maisha yangu itatokea mara elfu. Wako wapi wanawake hapa mnaosema tunahamua kuizalia dunia? Dunia itafaidi maziwa yako mama, dunia itafaidi uchungu wako mama, dunia itafaidi, ulimwengu utafaidi maziwa ya Rahabu. Kama kanisa lipo ni maziwa ya Rahabu. Kama kuna kanisa wa mapepo yanatolewa kwa jina la Yesu, maziwa. Wanawake mnaweza mkashika maziwa. Maziwa ya Rahabu, maziwa ya Rahabu, maziwa ya yule kahaba, tumbo la uzazi la Rahabu limeleta heshima duniani. Kama ningekuwa na wanawake waliozaa hapa, wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe, wangerukaruka mbele za Bwana. Woo! Wamama mlioko hapa na wale mnaonisikia, hata wanaume waliokubali kuitwa Rahabu jioni ya leo, nataka nimalize kusema heshima kwako kwa jina la Yesu Kristo. Heshima kwako kwa jina la Yesu.
Heshima kwako kwa jina la Yesu. Heshima kwa uzao wako. Acha nimalize na ushuhuda huu. Mimi nimesomesha watoto wengi waliokuwa wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Na miongoni mwa mtoto niliyekutana naye alikuwa anavuta bangi, ana marasta, mlevi. Nikamuuliza historia yake, akaniambia nilikwenda kusomeshwa kwanza form 6, nimesoma shule zaidi ya 7, darasa moja la form 6. Navuta bangi vibaya shuleni na wizi na ufuska. Baadaye ndugu zangu wana fedha, mtoto wa mchungaji wa kanisa la Lutheran, wakanipeleka Marekani. Ada ya chuo nilichopelekwa Marekani ni dola 15,000 per year. Baada ya hapo nikaenda wa kwanza, mwaka wa pili nikachukua zile dola, wala sikusoma. Zilipoisha nikarudi nyumbani. Baada kakamua wakanipeleka India, wanaenda kunisomesha kwa dola 17,000 per year. Nazungumza juu ya kujitafuta na utajipata. Hata Sauli alikuwa anajitafuta akajipata. Hata Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Feri, kuna mtu wa maana. Kama kuna mtu wa maana, nenda kesho ukaangalie feri. Alafu uambiwe katika hapa feri, mchungaji, tafuta mtu wa kumwachia kanisa. Feri. Petro. Huyo kijana akaenda India, pewa dola 17,000, akasoma mwaka mmoja, mwaka wa pili tena dola 17,000, akaondoka akaenda Pakistan kuuza madawa ya kulevya. Funga marasta kichwani, piga bangi na kila aina ya ulevi. Akarudi Tanzania under escort police, Interpol police. Mlevi, muuzaji wa madawa ya kulevya. Familia ina tabia ya kumchoka mtu. Wameshangaika naye miaka. Sema basi asiyefunzwa na mamaye, si ndio ulimwengu unasema hivi? Ulimwengu utamfundisha. Wakamwachia dunia. Nikakutana naye duniani. Amesuka marasta, mlevi. Akanitembelea, mchungaji hivi. Nikaongea naye. Nikamfanyia counseling, akaacha. Nikamuuliza, unafanya nini kwa sasa? Akaniambia mimi sasa hivi ni mlevi tu na mwizi wa miradi. Mama yangu nimeshamaliza mabanda ya kuku yote. Anakunywaje pombe ujue? Hakuna tena pombe vodka wala konyagi wala gongo. Pombe iliyotengenezwa yenyewe haimleweshi. Anakunywa kwa siku gongo lita 4, chupa 4 za spirit zile za kupaka kwenye kidonda, anamiminia kwenye hiyo gongo. Anachukua paketi za kutosha za kuberi, anamiminia hapo. Anatengeneza chemical chemistry. Alafu anakunywa. Unajua what happened? Bahati nzuri maini yake na mapafu na figo Mungu alizilinda. Rahabu hafi. La ajabu, nikaongea naye nikamfanya counseling, akaacha. Akaniuliza, nikiacha utanifanya? Nikamwambia ukiacha nitakupeleka shule. Kwa hiyo akakubali kuacha, nikampeleka chuo kikuu cha Tumaini. Akasoma degree ya kwanza ya Mascom, akamaliza. Akaperform to the max. Nikamsomesha degree ya pili ya Mascom, master's degree, akamaliza. Chuo kikuu cha St. Augustino, akamaliza. Sasa mwezi huu wa 10 amechaguliwa na diocese ya Upare, diocese ya Mwanga, anaenda Makumira kwenda kuwa mchungaji wa kanisa la Lutheran. Amejipata. Hebu nisaidie kumsikiza jirani yako, mwambie amejipata. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Kajipata. Kumbe ni mchungaji. Sasa kwenye kanisa letu pale Kijitonyama tuna mwezi wa Septemba ni counseling mission. Kwa hiyo yeye tumemuita kwa ajili ya kufanya counseling ya walevi. Yeye tumempa cheo cha retired officer, mlevi mstaafu. Na pale pana retired officer wa madisco. Retired officer. Watu wamwambia wewe retired officer, watakuja maofisa waandamizi, walevi walioko kazini, walioshindwa kuacha pombe, utaongea nao.
Mpaka tumeanza kwa wiki moja tu, watu 70 wametoka, wengine Hong Kong, wengine wametoka China, wengine wametoka Japani, wengine wametoka Australia, wa Tanzania na Waafrika, wengine wametoka Kongo, Kigali, wengine Arusha. Mpaka wiki moja tu watu 70 wamemrudia Bwana na Mwokozi. Walevi, yani walevi ambao wanakuja hawajiwezi, yani wanakuja pale naangalia makengeza. Na mimi nikawaambia mkifika msikae kwenye foleni ya watu wengine. Sema tu mimi ni afisa mwandamizi na mtafuta retired officer kwa ajili ya counseling. Unapelekwa moja kwa moja kwenye ofisi ya huyo retired officer. Wapo watu waliokunywa pombe, acha wewe unakula kula vikubeli hapa. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kama huyo amejipata mpaka anaenda kuwa mchungaji, hivi kwa nini nisijipate? Hivi kwa nini nyewe wachungaji tusijitafute tukajipata? Kama kanisa la kwanza mpaka wafu walifufuliwa, kwani sisi tuna jana, tuna dhambi gani? Hatujajitafuta wachungaji. Na waombeni wachungaji mlioko hapa, nendeni mkajitafute mpaka mjipate. Wangapi wananiahidi watakwenda kujitafuta mpaka wajipate? Maombi yangu, ninamaliza kongamano hili, ninawaombea anointing ya kujitafuta na kujipata. Waimbaji hawa, Mungu awabariki, mmeimba vizuri, endeleeni kujitafuta. Gwamaka, nikikutana na wewe tena uniambie, mchungaji, nimejipata, nina masafari yangu ya kutembelea dunia nzima. Mungu akupe neema ya kujipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona Watanzania mlioko hapa ambao mtafanya mambo makubwa duniani. Nataka kwa ajili yenu. Najua nikiwaita hapa ni wote mnaohitaji maombi. Ni wote mnahitaji maombi, wala nisikusumbue kuja hapa. Inua tu mkono wako pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili ya tumbo la uzazi. Achilia uzao wa Rahabu uingie ndani yako. Ile heshima ya kifalme iingie ndani yako, na kitu cha Mungu kikaonekana. Kama unajisikia kusogea mbele, sijakuzuia. Unaweza ukasogea mbele. Kuna watu ambao wana anointing ya kufika mbele. Kama unajisikia kusogea hapa mbele, just move, njoo tu mbele, siwezi kujizuia. Acha Mungu akafanye kitu kwa ajili yako, na Mungu akakupe haja ya moyo wako, na Mungu wa neema akupe upako, akufanye kuwa mchungaji wa mataifa mengi. Nami nimekubariki na weka anointing kwako sasa na uzao wako wote. Nataka uinue mikono yako pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Let me pray for you. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, umesema na moyo wangu. Kama Rahabu kahaba alijipata, heshima yake ikatengenezwa, maisha yake yakabadilishwa. Ninasimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema, e Bwana. Ninaomba unisamehe. Pengine nimenungunika, pengine nilivunjika moyo, lakini ninakuja mbele za uso wako na nibadilishwe hivi leo. Naombea uzao wangu, tumbo langu, e Bwana, watoto wangu kwa majina yao, uzao wangu wote, maisha yangu yote. Ninatabiri heshima ile ya Rahabu, ule uzao wa kifalme, ile uzao wa heshima. Sintazaa mapoza. Ninawaombea watoto wangu wote kwa majina yao, wakabadilishwa, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Ninainua mikono yangu, ninauliza heshima yako mahali ambako nimedharauliwa, popote nilipokuwa ninanuka, kila ubaya nilioambiwa, majina niliyoitwa, vitu nilivyotabiriwa vya uasi na laana, leo ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaita nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, rudi rahani mwako, vikwa heshima, pokea heshima, vikwa heshima. Nafsi yangu, rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu. Uzao wangu utaitwa heri, watoto wangu wataitwa wabarikiwa, kazi ya mikono yangu itakuwa heri, nami nitaitwa na kuheshimiwa.
Nitatafutwa na wakuu, nitakaa na wenye mamlaka kwa damu ya Yesu. Heshima yangu iwepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako omba, inua sauti yako omba, inua sauti yako omba. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya majina ya watoto wako yataje, omba kwa ajili ya makampuni yako yataje, nafasi ulionayo. Wamama, inua sauti yako. Wako wapi wanawake waombolezaji hapa? Wako wapi akina Rahabu, wale ambao wanaweza wakaomba kutoka ndani ya mioyo yao? Hebu inua sauti yako ya machozi, omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kuwafungua waliofungwa, e Bwana. Nami niliye mchungaji na kuhani, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa wote kwa majina yao, hawa walioko hapa na wale wanaonisikia mahali popote pale duniani, e Bwana. Nami ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu jioni hii ya leo na usiku huu wa leo. Ninatangaza Rahabu anointing, Rahabu anointing, Rahabu anointing, uzao wa heshima, uzao wa kifalme, ukuhani wa Bwana, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu wakatoke katikati yao. Baba, ninawaombea watoto wako walioko hapa kuona sababu ya kujitafuta, kuona sababu ya kujitafuta. Sante, maana watajipata. Ikiwa Rahabu alijipata ya kwamba hakuwa kahaba, lakini alikuwa mwanamke wa heshima, wa kunyonyesha watu wa heshima, wa kunyonyesha watu walioheshimiwa. Ikiwa Rahabu alijipata, Baba, ninaomba na kuwaombea watu hawa. Asante, maana watajipata, maisha yao watajipata, njia zao watajipata, mipango yao watajipata, katika maisha ya umama watajipata. Baba, wabariki watoto wako. Baba, wafunike watoto wako. Bwana, waheshimishe watoto wako, onekana katika maisha yao, wafunike e Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naombea wachungaji hawa, naombea Lufrise e Bwana, Lufrise namfunika kwa damu ya Yesu. Mr. Mawere ninawafunika na damu ya Yesu. Achilia anointing juu yao, wapandishe viwango vingine. Naombea na watoto wao, naombea nyumba yao na familia yao, naombea panelisti wote waliotoa shuhuda mahali hapa, ninawafunika na damu ya Yesu. Nawaombea wachungaji wote, nawaombea masista na mapadri na watumishi wote walioko hapa na wale wanaotusikia, wanawake wote na wanaume wote na vijana na hawa wa mitambo na praise team na wale wanaosimama kwenye video, Baba wabariki, na wale waliokuja na biashara, ninawaombea biashara zao kule nje, makampuni yao, maisha yao, Bwana wafunike na wafunika na damu ya Yesu. Heshima ya Rahabu ikawe juu yao, heshima ya Rahabu ikawe juu yao, heshima ya Rahabu ikawe juu yao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Washindi waseme amen. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Jesus. Nataka nikubariki saa hii, nataka nikubariki. Inua mikono yako niachilie baraka juu yako. Yes. Nataka kuachilia baraka, ile anointing ya heshima, Rahab's anointing, upako wa Rahabu wa heshima, kiwango cha kuzalisha na kuzaa na kunyonyesha wafalme uende pamoja nawe. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu aachilie upako wa Rahabu juu yako. Heshima ya Rahabu iende pamoja nawe. Uzao wa Rahabu uende pamoja nawe. Neema ya Rahabu iende pamoja nawe. Baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Kila utakalolifanya likafanikiwe. Uzao wako ukaitwe heri. Ukazae wafalme kwenye maziwa yako. Ukanyonyeshe wafalme. Ukazae vizazi vya heshima.
Mungu akakuheshimishe kifedha, ukaheshimishwe kiuchumi, ukaheshimishwe Tanzania, ukaheshimishwe Afrika, ukaheshimishwe dunia nzima. Akufanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Nami nimekubariki na wewe utabarikiwa daima. Akubariki Mungu Mwenyezi wingi hapo na utokapo sasa na milele. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waliopokea kama wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Amen, amen, amen. Naomba mrudi pale mlipoketi. Naomba mrudi pale mlipoketi na naomba mketi. Tafadhali naomba usiondoke, nataka kumaliza kwa jambo dogo. Jana nilizungumza juu ya fomu maalum kwa ajili ya huduma hii. Angalia tulivyobarikiwa na heshima ya Rahabu inaenda pamoja nasi. Rahabu alijipata ya kwamba hakuwa kahaba, lakini alikuwa mama wa wafalme. Dunia inakupa anwani isiyo sawa, na Mungu atakupa your true identity. My God. Nitaomba tena. Nimeziombea tayari fomu hizi, na jana tumekwisha kuziombea. Wale waliokosa jana, naomba tuunyoshe mkono wako ili tena mwakani wako wengi. Naomba inua tu mkono wako unayepokea fomu hii. Naomba utaweza kutoa sadaka yako kwa mwaka, kwa mwezi, kwa wiki, namna unavyobarikiwa. Na sadaka hii inaenda kusaidia na kusomesha hata yatima, ili wale wasiojipata kama huyu mchungaji niliyetoa habari yake hapa waweze kujipata. Dada yangu Lufrise ana huduma kwa ajili ya watoto yatima. Huduma hii ya kwake inafanya hiyo kazi. Kuna vipindi kwenye redio, nani ajuae ya kwamba kuna mtu atasikia na atapona. Sasa ninakuomba wale watumishi, tafadhali naomba niwape hizi fomu kwa haraka, mnisaidie kugawa. Tumekwisha kuziombea tayari. Naomba unyosha tu mkono wako. Wale watumishi naomba wazipokee haraka haraka wale watu. Utatoa kwa namna ambavyo unasikia kutoa. Wapendwa, katika somo hili la kujitafuta na kujipata, acha niwaahidi, nimekuwa nikiangalia namna ambavyo kama watumishi wa Mungu kutoka Israeli hawakukutana kahaba, kahaba yule asingebadilika. Lakini kitendo cha kukutana na kuzungumza, alibadilika. Wapo mapadri wa kanisa la Roman Catholic, marafiki zangu wa Brazil, ambao wanatusaidia kujenga kitu maalum kwa ajili ya watu. Hapo ni kujitafuta mpaka ujipate. Naomba muendelee kuombea hicho kituo ili Mungu kwa neema yake, thank you, ili Mungu kwa neema yake kikikamilika kituo, ni kituo cha kubadilisha mindset za watu, na hakichagui dini, lakini kila mtu anayetaka kuachana kutoka kwenye ukahaba mpaka kuzaa wafalme. Na najua kuna watu wanakufa kabla hawajafika kwenye destiny zao. Tuombee hicho kituo kikamilike. Ombea hao mapadri wanaofanya hiyo kazi. Mimi wamenituma kuhakikisha kwamba kituo kinakamilika. Siku ikikamilika nitakuambia, na ninajua mamia kwa maelfu ya watu watabadilishwa kwenye hicho kituo. Wangapi watatuombea? Wangapi watatuombea? Hatuhitaji fedha wala dhahabu. Only your prayer, maombi yako, Bwana atafungua malango yake. Mkumbuke mchungaji Kimaro, hata kama unaombea chai, hata kama unaombea chai ya rangi, sio mpaka ya maziwa, hata kama unaombea maji, niombee tu, ili yale mambo yaliyoko ndani yangu yawafikie watu kabla sijafa. Nikiondoka niache watu ambao wamebadilishwa kama ninyi mlivyobarikiwa, na wengine waende wakabarikiwe. Wangapi wataniombea na kuiombea huduma yangu? Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuja kwenye kongamano. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, namba ya Lufrise iko wapi? Ninapewa instruction hapa na kazi yangu ni kutii. Kuna mtu ametoa sadaka ya vikombe vyenye picha. Kuna picha ya mchungaji Kimaro, kuna picha ya Alfrose na picha za mkutano. Kwa hiyo ukiweka chai tu sawa, Lakini tungeomba kwa sababu ni yeye ni mtu ametoa zawadi na ametengeneza kwa ajili ya dada yetu Lufrise, na tungetamani aende yeye akanywe chai nyumbani kwake. Nataka kuona mtu ambaye anatamka bei ya kumnunulia. Kama umebarikiwa na umeona kwamba unatoka kwenye Rahabu kahaba mpaka kuwa mama Rahabu, mama wa wafalme, naomba bei ya kikombe hiki kwa ajili ya Lufrise tafadhali. Kwa haraka tu, tamka kwa haraka. Naomba bei. Naam. Samahani, naomba mnisaidie kusikiliza pale. 50,000, makofi mengi. 50,000, makofi mengi kabisa. 50,000, 50,000 kwa mara ya kwanza. 50,000, 50,000 kwa mara ya pili. 50,000 kwa mara ya pili na nusu. 50,000 kwa mara ya pili na robo tatu. 50,000 mara ya tatu.
Kutoka katika ukumbi moja ya ukumbi katika jengo la TPA, Tanzania Post Authority, au Bandari House, Bandari Tower, ambapo ndipo summit ilipofanyika, kongamano la wanawake mwaka 2019 lilipofanyika mwaka huu likiwa chini ya kiongozi Dada Lufrise Mawere ambaye ameandaa kongamano hili kwa mwaka huu, kila mwaka, lakini kwa mwaka huu limefanyika hapa katika ukumbi huu wa moja ya ukumbi katika ghorofa ya 4, ghorofa la TPA, Tanzania Port Authority. Na inayoendelea sasa ni kuuza, kufanya mnada, kuuza vitu ambavyo vimeletwa kama sadaka, lakini na neno limetolewa na mchungaji Eliona Kimaro pamoja na dada Grace kutokea Zimbabwe. Mungu akubariki sana, asante kwa kuwa pamoja nasi. Umekuwa nasi toka tulipoanza na tunapokwenda kumaliza sasa. Tukushukuru sana na Mungu aendelee kukuhudumia kwa kila kitu ambacho unatamani kukitazama na kukisikia. Dada, namba ambazo tutakupitishia hapa chini zitakuwa ni za dada Lufrise, kama utakuwa unahitaji kuwa na mawasiliano naye kwa ajili ya kuendeleza huduma yake, utaweza kuwasiliana naye. Lakini kwa maelezo zaidi mengi mengi sana unaweza ukawasiliana na mchungaji Eliona Isaac Kimaro ambaye yeye ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri kutoka katika usharika wa Kijitonyama. Ataweza kukupa namna ya kuona naye. Na namba za daktari mchungaji Eliona Kimaro ni kama ambavyo zinaonekana hapo katika naam, kama unavyoiona hapo chini katika kifaa chako ambacho unatazama, aidha ni TV au ni simu yako. Namba 0655 516053 au 0754 516053. Lakini usiendelee, naam, endelea kusubscribe YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii ambapo tunaendelea kukuletea moja kwa moja habari za gospel, lakini pia tunakuletea ibada. Kama hii ni ibada, kwa kweli watu wengi wamebarikiwa sana kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Kufikia hapa tutakuwa tunamaliza. Tutaonana tena katika conference ya wanawake kama hii tena mwakani, lakini zaidi tutaendelea kuonana kesho katika kipindi cha Morning na Evening Glory kutokea katika usharika wa Kijitonyama. Mungu akubariki sana na kutakia usiku mwema, na Mungu awe pamoja nanyi. Amen.
Moto. Njomanka. Kikombe chako kiko hapa dada. Wewe dada yangu tena, Mungu akubariki sana sister. Mungu akubariki dada yangu jamani. Mungu akubariki sana. Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana. Kikombe chako kipo. Hiki ni kikombe chako unaenda nacho nyumbani dada. Hichi ni cha kwako. Na boksi lake utafungashiwa na huyu mkemia mkuu wa serikali. Unataka Ndio nakitaka wewe uondoke nacho, sio? Ah, umenunulia mie. Jamani, unajua tena nikushike mkono dadangu. Mashaka kutoka kuwa kahaba mpaka kuzaa wafalme dada, pana safari dada yangu. Ai kama ekanya, asante sana. Mimi cha kwangu kimeshanunuliwa kwa $200.